Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist, na leo naenda na pati ya tatu ya mwisho wa ugonjwa wa kisukari. Katika pati ya leo nitapata kufocus zaidi juu ya namna ambavyo sayansi inasema kwa mtu ambaye ana shida ya kisukari aina ya kwanza ambavyo anaweza kuhakikisha kwamba anafanya matibabu yake sahihi. Na katika video ya leo nitaweza kuzungumza nyenzo kuu mbili ambazo anatakiwa mgonjwa wa kisukari azifahamu, hususan kuhakikisha kwamba anajinasua na tatizo lake. Na kama ni mara yako ya kwanza kuview channel yangu, please usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, lengo ujipatie taarifa pindi ambapo nakuletea video zangu ambazo zina mafundisho mbalimbali. Leo naomba tuende sambamba katika video hii mwanzo mpaka mwisho. Kwa wagonjwa hususan wa kisukari aina ya kwanza utapata kufahamu mengi na ni ulikuwa unakwama wapi na sasa nasemaje, ule nini na kipi usile, ufanye kipi na kipi usifanye. Kwa hiyo naomba tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Bila kupoteza muda tuanze kama ifuatavyo. Kisukari aina ya kwanza nikawa nimeshawahi kuzungumza katika video ya kwanza ambayo nitakuweka link kwenye kipengele cha description. Ni kisukari ambacho huwa kinatokea pindi ambapo kinga zako peke yake ndizo zimeshambulia kiwanda ambacho kinazalisha homoni ya insulin. Kazi ya insulin ni kufahamisha tu kwa ufupi ni kwamba insulin ndio ambayo inaratibu sukari. Inachukua sukari kutoka kwenye damu kutoka kwenye seli inaunguzwa. Ndio ukimpima mtu wa kawaida anakuambia sukari yake iko kawaida wala hana shida ya kisukari. Lakini kwa mgonjwa wa kisukari na kwanza anakuwa hazalishi. Kwa hiyo anategemea insulin kutoka nje ambayo anakuwa anaichoma kwa kutumia sindano. Na katika tafasiri hiyo wagonjwa hawa huwa wanakumbwa na matatizo mengi. Katika tafiti wanasema kwamba mgonjwa mwenye kisukari aina ya kwanza ana hatari wa zaidi ya mara 5 hadi mara 10 wa kufa kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Hiyo ni kwa sababu tu ya complication ambazo zinakuja kwa sababu ya uwepo wa tatizo hili la kisukari. Sasa katika tafasiri hiyo kuna vitu vikuu viwili ambavyo mgonjwa wa kisukari aina ya kwanza ni lazima afahamu. Kitu cha kwanza ni anatakiwa mgonjwa huyu ajiwekee malengo. Kuna malengo karibia kama 6 anatakiwa ujiwekee, yote nitakueleza namna ya kuyatimiza. Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba kuna uhusiano mzuri sana au uwiano mzuri sana kati ya kiwango cha sukari na insulin ambayo unachoma. Lengo lingine la pili ni kuhakikisha kwamba kuna mawasiliano mazuri sana kati ya seli na insulin, kwa maana kwamba inatakiwa kuhakikisha kwamba ile insulin ni kwamba inafanya kazi yake vizuri. Na ili kuweza kufanya vizuri kabisa hapa au kufahamu zaidi ni kwamba ikabidi mtu aelewe kwamba kinasababisha ile insulin kuwa butu ni nini. Ambapo mara nyingi sasa hapo tutakuja kuzungumza habari za vyakula, kwa kuna vyakula ambavyo vinaweza kuchochea hii insulin kufanya kazi vizuri, kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinaweza kuchochea hii insulin kuweza kufanya kazi yake vizuri. Mwisho wa siku unajuta kwamba unahitaji insulin zaidi, bali sema kwamba upunguziwe dozi, bali unazidi kuongeza dozi zaidi. Lakini lengo lingine la tatu ambalo utakao ujiwekee kama mgonjwa wa kisukari aina ya kwanza ni kwamba ikabidi uhakikishe kwamba kile kiwango cha sukari mwilini kwamba kiko under control, kwamba kinaweza kiko chini ya udhibiti mzuri. Na kingine ambacho nisema kwamba ni kama lengo la nne ni kwamba inatakiwa ujiweke malengo ya kuhakikisha kwamba unajikinga na matatizo ambayo yanakuja kwa sababu ya uwepo wa kisukari aina ya kwanza. Na utafanyaje? Hapo utakuja kuzungumza habari za vyakula, kwa sababu vyakula ndio ambavyo vinaweza kuchochea tatizo au vinaweza kukusaidia wewe kukinga na tatizo. Lakini lengo lingine la tano ni kwamba ni kuhakikisha kwamba uzito wako uko sahihi, usiwe katika hali ya unene au unene kupindukia ama usiwe na tatizo la kitambi. Sasa utafanyika kuhakikisha kwamba unakuwa na uzito ambao ni sahihi. Maana wengi wanadhani kwamba kula sana na kufanya mazoezi ndio pekee watu kunenepa. In fact, science inatuambia sio kweli, kinasababisha watu kunenepa ni hormone. Hususan hormone ya insulin inapokuwa ipo juu, ipo nje ya kiwango ambacho kinahitajika, huwa ina prevent au inazuia uunguzaji wa mafuta mwilini. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo wengi inasababisha watu kunenepa. Japokuwa wengi hawafahamu, wamekuwa wakiambiwa kwamba wafanye mazoezi na wale kidogo, wale ugali ngumi. That is not science, ile sio science kiufupi. Na lengo la mwisho kabisa ni kuhakikisha kwamba mwili wako una nguvu ya kutosha, kwa maana unaweza kuendelea na shughuli zako nyingine za kawaida. Ili uweze kutimiza haya yote unahitaji nini? Unahitaji nyenzo kuu tatu ambazo ni kwenye kipengele cha pili. Sasa nyenzo ambazo unazihitaji. Kuna vitu vikuu vitatu mnavihitaji. Cha kwanza ni insulin, ambazo ni homoni lazima uchome kwa sababu huzalishi tayari, kwa sababu kiwanda kimeshashambuliwa. Lakini pia kitu cha pili ambacho itakuwa ukifahamu ni juu ya mazoezi. Kitu cha tatu ni habari za chakula. Ni mlo gani ambao ni sahihi kwako na ni mlo gani ambao sio sahihi kwako. Kwa masuala ya insulin ni kwamba kucontrol kiwango cha insulin kwamba kiwango kinahitajika, una kila sababu ya kufanya kazi pamoja na daktari, kwa sababu ndio anaweza kujua kwamba hii dozi inakutosheleza au dozi haikutoshi. Lakini pia juu ya mazoezi, mazoezi ni kwamba mazoezi ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba una control kiwango cha sukari mwilini.
Mimi focus yangu kubwa ambayo ndio mzizi na ambapo ndio sehemu fichika ni kwenye swala la chakula, na hapa ndo ambapo naenda kuvunja kichukuu cha tafiti ambacho kinatuambia kwamba mgonjwa wa sukari ana kwanza ale nini na akwepe nini. Kwa mujibu wa tafiti hii wanatuambia wazi kabisa wagonjwa au watoto wenye sukari aina ya kwanza walio wengi wanakula kiwango kidogo sana cha matunda na mboga mboga na nafaka. Wanasema kwamba wengi wanakula vyakula ambavyo sio sahihi. Wanazidi kupointi kusema kwamba kiulaji wa matunda na mboga mboga na nafaka uko chini ya kiwango, ila ulaji wa mafuta ambayo yanaganda uko juu ya kiwango ambacho kinahitajika. Sasa ni kwa nini hawa wanakula mafuta ambayo yanaganda kwa wingi zaidi? Kwa sababu mafuta haya yanapatikana sana kwenye vyakula kama nyama, maziwa, mayai na samaki, ndio vinapatikana mafuta huko. Sasa inaweza ikawa nadhani sababu, inaweza point inaweza ikawa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, watu hawa wanajua kwamba wanakula mafuta mengi sana kwa sababu vyakula vingi hivi havina sukari. Kwa hiyo unajua kama shida ya sukari, anakwepa sukari, anaenda kula vyakula hivi vingine ambavyo ndio vibaya zaidi. Lakini factor nyingine ya pili katika tafiti hiyo wanazidi kusema kwamba nadhani ni point ni kwamba ni madaktari au matabibu wenyewe ambao wanakutana na wagonjwa hawa ambao kwa mujibu wa tafiti wanasema kwamba uwepo wa sukari nyingi kwenye vyakula hususan vitokanavyo na mmea kama viazi, mihogo na magimbi, matunda vinapelekea vinakatisha tamaa madaktari kuwashauri wagonjwa wa sukari watumie vyakula hivyo. Kwa sababu hizi mbili tunaita kwamba wagonjwa hawa wanakula mafuta au wanaingiza mafuta mengi kupindukia. Nikufahamishe tu kwamba mgonjwa huu katika swala la malengo ni kwamba ni kuhakikisha kwamba anahakikisha kwamba insulin inafanya kazi vizuri. Kinachosababisha insulin kuwa butu ni nini? Au kinasababisha hiyo, kwa sababu hata tunaita kama ni insulin resistance. Kinasababisha hiyo insulin resistance ni nini? Ni kwamba kwa mujibu wa tafiti hiyo wanazidi kusema kwamba kurundikana kwa mafuta mwilini ndio ambao huwa unasababisha insulin kuwa butu na kutoweza tena kufanya kazi yake ipasavyo. Mafuta haya yanakuwa yamekaa katika seli ambazo hazipo maalum kwa ajili ya kuhifadhi mafuta mwilini kama seli za misuli. Seli za misuli ziko maalum kwa ajili ya kuhifadhi masuala ya sukari na kutumia sukari zaidi na sio mafuta. Mafuta yana eneo lake. Sasa inapotokea eza kwa mtu anakula vyakula vingi vyenye mafuta na eza zile homoni ambazo zinachakata mafuta ziko juu, ni kwamba yale mafuta huwa yanarundikana katika sehemu ambazo sio maalum, hususan seli za misuli ambazo kwa namna huwa zinaathiri utendaji kazi wa hii insulin ambayo ilikuwa inahitajika kuchukua sukari kutoka kwenye damu kupeleka kwenye seli. Wanaendelea kusema kwamba si kwenye misuli tu, hata seli za ini, kwamba mafuta yanakuwa yamejiundika kule huwa yanaathiri utendaji kazi wa insulin, huwa yanasababisha insulin resistance. Kwa katika tafasiri hiyo sasa, kwa mtu ambaye anakula vyakula vyenye mafuta na kwepa vyakula ambavyo vina wanga, ambavyo vina sukari, ambavyo vinakuwa kama viazi, mboga za majani, matunda, mtu huyu kufanikiwa ni ngumu sana, kwa sababu yale mafuta atazidi kuhakikisha kwamba atazidi kufanya zile insulin kuwa butu, na kila wakati atajikuta kwamba anaongezewa dozi ya insulin. Wakati huo pia ule uwiano kati ya insulin na sukari huwezi kauratibu tena, utajua kwamba unahitaji insulin nyingi kusukuma kiwango kidogo sana cha sukari mwilini. Sasa hilo nalo ni tatizo. Wakati tunahitaji, natakiwa mtu ahakikishe kwamba unahitaji dozi ndogo sana ya insulin kusukuma kiwango kingi cha sukari kwenda kwenye seli. Na unafanyaje wakati unaingiza mafuta? Hiyo nayo ni tatizo. Kwa hapa leo ndio nataka maana ufahamu zaidi kwamba chakula kipi ambacho nataka ukitumie zaidi. Sasa basi, kwa katika tafasiri hiyo mtu anaweza akajifikiria, je, ni chakula gani au ni mlo gani ambao ni sahihi kwa mgonjwa wa kisukari aina ya kwanza? Mlo ambao ni sahihi kwa mgonjwa wa kisukari aina ya kwanza, cha kwanza, mlo huo lazima uwe na uwezo wa kutetea uwiano sahihi kati ya sukari na insulin. Lakini pia mlo huo lazima uwe na uwezo wa kusababisha kwamba ile insulin ifanye kazi vizuri na isifanye insulin kuwa butu. Mlo huo lazima uwe na uwezo wa kumlinda mgonjwa huu na complication nyingi ambazo zinakuja kwa sababu ya uwepo wa kisukari. Mlo huo lazima pia uwe na sifa kuweza kuhakikisha kwamba mtu huyu haongezeki uzito ila bali anapungua uzito. Sasa anapunguaje uzito au anaongeza vipi uzito? Angalia bado swali liko chini ya hormone. Ni kwamba lazima angalie vyakula ambavyo vina target kuimprove ile kiwango cha hormone ikae kwenye normal range, isiyo katika kiwango ambacho kimepindukia. Lakini kitu kingine kwamba hakikisha kwamba unapata vyakula ambavyo vinahakikisha kwamba mwili unakuwa na nguvu ya kutosha. Ni mlo gani huo? Katika mwaka 2020 kwamba katika tafiti hii nayoiona walituletea kesi mbili ambazo walizifanyia tafiti. Ni kwamba kesi ya kwanza ilikuwa ni mgonjwa wa kisukari ya kwanza alikuwa miaka 40 ambao mwanzo alikuwa anakula almost gramu 150 za wanga au za sukari, lakini alikuwa anachoma dozi ambayo ilikuwa ni 50 mpaka 60 unit za insulin. Baada ya kuwa amebadilisha utaratibu wa ulaji, akakwepa vyakula ambavyo hususan vina mafuta ambavyo vilikuwa vina akaongeza kiwango cha ulaji wa vyakula vya wanga, alikuwa anakula almost gramu 400 mpaka 450 za wanga. Ni kwamba ile dozi ya insulin iliweza kupungua kwa almost kama nusu, kwa sababu ilitoka unit 60 mpaka unit 27. Ambapo ukiangalia kwamba hiyo ni improvement kubwa sana, kwamba mwanzo alikuwa anachoma dozi nyingi, kwa sasa amepunguziwa dozi.
Kwa sababu aliamua kumpunguzia kwa sababu tu kwamba alikuwa kwa sasa anaanza kupata tatizo la sukari ya kushuka, kwa sababu ile dozi ya insulin ilikuwa ni kubwa sana. Katika kesi ya pili katika tafiti hii walipresent mtoto miaka 17 ambaye alikuwa ni sukari aina ya kwanza, ambayo sasa mtoto huyu ni kwamba baada ya kuwa ameondoa ulaji wa nyama, maziwa, mayai na samaki na dagaa, ni kwamba akaanza kula vyakula kama na mmea karibia vyote. Ile ni kwamba kile kiwango cha insulin kiliweza kupunguzwa kwa sababu alianza kuingia katika shida ya sukari ya kushuka kwa sababu ya dozi ya insulin ilikuwa iko high. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ulaji wa vyakula vitokanavyo na mmea ni kwamba ulaji wa vyakula vitokanavyo na mmea vina improve utendaji kazi wa insulin, lakini pia vinatetea ratio nzuri kati ya kiwango kati ya wanga na insulin. Lakini pia vyakula hivi ukiangalia katika tafiti nyingi wanatuambia kwamba hivi ulaji huu huwa unakinga na magonjwa. Katika hitimisho lao katika tafiti hiyo wanasema kwamba ulaji wa vyakula ambavyo vimesheheni wanga, ambavyo vimesheheni sukari, ambavyo vinatokana na mmea, ambavyo vyakula hivi vinakuwa vimesheheni pia na fibers, ni kwamba uliweza kusaidia kuimprove kiwango cha sukari mwilini na kupunguza uhitaji wa insulini kwa mgonjwa wa kisukari aina ya kwanza. 2019 ndani ya India, ambapo ndio tafiti ya kwanza kusema kwamba kisukari aina ya kwanza kinaweza kutibika kwa kutumia vyakula. Katika tafiti hii wao waliweza kumchukua mtoto ambaye huyu alikuwa ni kisukari aina ya kwanza, waliweza kumpatia vyakula ambavyo ilikuwa ni matunda kama mnavyoona, na pia na vyakula vingine ambavyo havikuhitajika, ambavyo alikula pasipo kuvipika, ambavyo vyote ilikuwa bado ni plant based, vyakula vya mmea. Walikuja kuona kwamba mgonjwa huu mwisho wa siku ndani ya miezi 6 waliweza kumuondoa kwenye dawa na kwenye sindano ambazo alikuwa anachoma, kwa aliweza kuishi pasipo kutumia dawa na sindano. Na kaenda kusema katika comment yao kwenye hitimisho kwamba wengi walizani kwamba kisukari aina ya kwanza hakitibiki. Kwa maana kwa kushapata kisukari hiki hakiwezi kutibika, lakini tumeweza kufanikiwa kumuondoa mgonjwa dawa na sindano ambazo alikuwa anachoma kwa kutumia ulaji ambao tulikuwa tumeupangilia, ambao almost ni vyakula na mmea. Wakasema hii ndio tafiti ya kwanza kudhibitisha kwamba kisukari hiki kinaweza kutibiwa. Sasa unaweza ukaona kwamba ulaji wa vyakula vya mmea ndio suluhisho pekee kwa mgonjwa wa kisukari aina ya kwanza. Kwa tafasiri hiyo unaiambia kwamba kwa vyakula ambavyo vinatokana na mmea ambavyo vimesheheni wanga, vitu kama viazi, mboga mboga, masuala matunda, nafaka. Of course hata ukikwepa unaweza ukaona faida kwa wakati huo, sukari inaweza kushuka, lakini haimaanishi kwamba ndio utapona. Sio kweli, huwezi kupona. Na pia ukipata hiyo faida ya kushuka kwa sukari ni kwa muda mfupi, kwa baadaye sukari itazidi kupanda na hata itazidi kuwa mbaya zaidi ya pale ulivyokuwa mwanzo. Na kila siku utaona kwamba ile dozi ya insulin ambayo unachoma itazidi kuongezeka. My dear, take care, hakikisha vyakula vingi na vyakula vitokanavyo na mmea. Kwa nashauri watu wale vyakula vitokanavyo na mmea. Kwa leo naishia hapa, nikutakia wakati mwema. Tuonane kwenye kipindi kingine kijacho ambapo nitakuja kuzungumzia juu ya kisukari aina ya pili, kwa nini kisukari cha aina ya pili kinatibika kwa 100% na sio vinginevyo.